Kama wachezaji na viongozi kwa ujumla wameweza kusolve matatizo na mpaka tumefikia katika mchezo wetu wa leo. Naweza nikasema ni goli ambalo kwanza tumelipata kitimu, sio mimi, tumelipata kitimu. Kwa hiyo mimi nawashukuru wachezaji wenzangu, viongozi kwa ujumla, na pia linaniongezea mimi CV katika historia yangu ya mpira, kwa sababu unajua unapocheza timu ya taifa kwanza ni CV kubwa, kwa sababu ni wachezaji wengi ambao tupo na kila mchezaji anahitaji kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo mimi kwangu naweza nikasema inaniongezea CV kiukweli.
Ni mchezaji ambaye unapata nafasi katika kikosi cha Wydad na unashiriki katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Hapo awali hukuwa unashiriki kama unavyoshiriki kwa hivi sasa.
Ndio.
Nini ambacho cha utofauti katika mashindano haya makubwa, lakini pia na timu yako ya Wydad?
Cha kwanza kuna vitu fulani mimi inaniongezea. Unajua timu nilotoka mwanzo Difa ilikuwa haishiriki mashindano ya Champions League. Kwa hiyo tulikuwa tunashiriki ligi. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa kuna vitu vimepungua. Kwa hiyo haya mashindano kwanza yananifanya mimi nizidi kuonekana na kujitangaza na pia kuitangaza timu kama timu yangu ya klabu Wydad na kuitangaza pia nchi kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwanza inazidi kunikomaza, inazidi kunifanya niwe bora zaidi, inazidi kunionyesha kwamba Saimon anahitaji kuwa Saimon wa aina gani. Unajua unapocheza mpira lazima upate competition nyingi zinakuwa zinakusaidia na zinakujenga.
Na unafanikiwa ukiwa na Wydad, na Wydad ukiwa umecheza misimu mitatu ukiwa na Difa, ukaenda wakakusajili kutoka Difa.
Ndio. Ndio.
Bila shaka si mgeni wa ligi ya Morocco.
Ndio.
Cha utofauti kati ya Difa na Wydad?
Mimi nafikiri Wydad ni timu kubwa sana. Ukizungumzia Wydad yani unazungumzia kama unavyoona timu za kama unavyoona Ahly, unavyoona timu zetu za Tanzania, Simba, Yanga, ni timu kubwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni timu ambayo kwanza itanifanya mimi nionekane zaidi kama hivyo ulivyosema, na tunashiriki mashindano makubwa ya Champions League na focus yetu sisi ni kuchukua haya mashindano. Yaani hatutaki tu kushiriki, tunataka kuchukua, na tunapochukua na mimi nipo, na maana inanitengenezea CV kubwa, na sio kuchukua tu Champions League, hata kuchukua ligi ya ndani pia tunapocheza. Kwa hiyo ndio focus yetu.
Wewe kama mchezaji, malengo yako kwenye mashindano ya kimataifa?
Ni kufanya vizuri zaidi, kwa sababu sasa hivi nina goli 2 na anaongoza na goli 3. Kwa hiyo hamna tofauti sana na magoli. Kwa hiyo inabidi nikaze zaidi ili niweze kufikia malengo yangu.
Asante.
Msuva, turudie timu ya taifa. Watanzania wengi walikuwa wanaamini kama tunastahili kupata nafasi ya kufuzu tena kutokana na mwenendo wa timu ilivyokwenda, lakini dakika za mwishoni tukapoteza nafasi.
Babangu anamta muda tu.
Unafikiri nini ilikuwa changamoto kwa sisi kushindwa kuqualify kwa mara ya pili?
Mimi nafikiri changamoto zingine nafikiri TFF wanazifahamu. Mimi naweza nikazungumzia changamoto zetu sisi wachezaji kwa sababu tuko ndani. Tumeshindwa kufuzu. Sisi malengo yetu ilikuwa ni kufuzu, lakini tumeshindwa kufuzu. Naweza nikasema ni part of the game. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa hivi tuangalie tu mashindano mengine haya, tumeshapoteza, tumeshindwa kufuzu, na hivi vitu vinahitaji mipango. Na mipango sometimes tunapoenda away tunakuwa tunaonewa sana na watu wanaona. Lakini hata ukiangalia mechi ya mwisho tumecheza, tumefunga goli dakika ya mwisho. Tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini tumefunga goli dakika ya mwisho. Kwa hiyo mimi nafikiri tujipange tu kwa mashindano mengine ambayo yapo mbele yetu. Haya yameshapita.
Umesema.